Mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga anazungumza na wazee hao katika vijiji vya Madunda, Lupande na Mawengi katika ziara yake ya kijimbo, na kwamba wazee ni hazina katika taifa, hivyo ni vyema wakaendelea kuenziwa.
Mtetemela alisema usimwombee mtu maisha marefu, muombee afya njema. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza akapata maisha marefu yasiyo na afya njema. Kwa hiyo na mimi nawaombea afya njema. Tunawapenda sana wazee wetu. Sisi vijana wenu tuko tayari kuja kuwatembelea, kuwasalimia, kuwasikiliza na kuwafariji, kwa sababu miongoni mwa matatizo ambayo yanawakumba wazee ni pamoja na upweke na maradhi ya mara kwa mara.
Baadhi ya wazee hao wakiwemo Hilary Yaule na Ana Mwinuka, mbali na kupongeza jitihada zinazofanywa na mbunge Kamonga kwa kuwakumbuka, lakini wameomba serikali iwakumbuke kwa kuwajengea zahanati ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya katika kijiji cha Madunda.
Sisi hapa huduma ya afya kwa kweli hatupati. Tuliambiwa tukusanyike, tutakuwa tunatibiwa bure, hakuna. Saa hizi ndio tunasubiria kilio chetu hichi hapa kutokana na zahanati hiyo. Mbunge kweli, mbunge, mbunge, mbunge na kuomba na
Natoa shukrani za dhati kwa mbunge wangu Kamonga na diwani wangu Mpambalioto, na uendelee kuishi miaka mingi na mbunge wako. Natoa asante kubwa.
Asante sana, asante. Asante sana.
Mzee Stanley Kolimba ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ludewa ambaye anasema kupitia ilani ya CCM imeweka sera inayotambua na kuhakikisha wazee wanatunzwa, ikiwemo hatua ya kuwakinga kwa kuwapa chanjo ya COVID-19 ili kuimarisha kinga za miili yao, huku katibu wa umoja wa vijana CCM wilaya hiyo Baraka Mwakalinga akisema vijana wataendelea kuwaenzi wazee.
Na ndiyo maana leo hii Chama cha Mapinduzi katika kupambana na korona kinasema kwamba wazee wapewe kipao mbele ili waweze kuendelea kuishi angalau siku hizi. Kama mimi nimekopa kopa tu siku.
Kauli mbiu ya dunia leo kuhusiana na sherehe za wazee inasema safari ya kuzeeka kwa usawa. Kwa hiyo sisi sote tutakuwa wazee wa kesho, tuzeeke kwa usawa. Wazee hao wanastahili kutunzwa, wazee hao wanastahili kupewa haki zao za msingi kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi katika ibara yake ya 91 imejielekeza kuwatendea mambo yote mazuri.
Kwa upande wake, kaimu mganga mkuu wilaya ya Ludewa James Gadege anasema hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa katika kuwahudumia wazee kwa kuwapatia vitambulisho vya kupatiwa huduma za afya.
Mwenye mtendaji wa kijiji awatambue. Akishawatambua anawaandikia barua. Ile barua inaenda kwa afisa ustawi wa jamii. Afisa ustawi wa jamii atakuja na timu yake kwa ajili ya kupiga picha, kwa ajili ya kuwapa vitambulisho wazee hawa. Changamoto ambayo tumekuwa tukiipata baadhi ya wazee, kwa sababu wazee kila mwaka wanaongezeka, kila wakati yani kila mwezi tuseme kuna wazee ambao wanatimiza miaka 60. Kwa zoezi hili ndugu zangu ni endelevu.
Nchini Tanzania takribani wazee milioni 2 wanakadiriwa kuwapo, huku wito ukitolewa kuwapa vitambulisho vya bima ya afya ili waweze kupata huduma za afya kwa urahisi. Kutoka Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Gebo Gabriel Elias, kila mdia.